Kokoko wajua mie hasa nina swali lanitaanza kila siku kwenye kichwa changu.
Kama
Wajua sasa hivi dunia inatawaliwa viwanda.
naam sana mpaka kiwanda cha magozi.
Wajua eh? Ehe. Sasa kuna viwanda vya vyakula, kuna viwanda vya vinywaji, unifahamu eh?
Nakusikia.
Sasa wale wafanyakazi wafanyao mle kazi kwenye viwanda vya biskuti, mikate, soda, waruhusiwa kuonja tena, wala hasa wapapia vizuri na familia zao wakawachukulia, wajitwika mbiwi hasa
Ehe, lazima uonje eti mle washiba mle. Mie kama kulikuwa kuna uwezekano wa kupatiwa nafasi ya kwenda kwenye kiwanda cha soda, mengetumbuka.
eh. Unifahamu eh?
Lazima uonje mle
Sasa mimi wasiwasi wanipata hapa kwenye viwanda vya sumu.
sumu.
Ehe. Hivi viwanda vya sumu, ili wajua kitu ujue hichi kinkwa kama vile nilivyokusudia, ni lazima ukionje. Sasa hii sumu wajuaje kama hii tayari ya sumu?
Mimi ninapojua viwanda kama vya soda, juisi, biskuti wanaonja mle wanakula, lakini hii ya sumu sijui. Lakini pengine kwa fikira zangu mie inawezekana ikawa kuna mtu maalumu anaweza akateuliwe ile akaamua kufanyishwa vile swala la kuonja ile.
Sasa mfano wewe wafanya kazi mle, siku hiyo nyewe washafanya materiali yao yote, we kama Kokoko,
Mie kama Kokoko amesifanyi kazi kule.
mfano
Mimi kazi yangu siko hasa kiwandani, maana sijasoma hata nini, kwa hiyo sifanye kazi kiwandani mie.
Kokoko sio mjinga, mfano sasa ile sumu ishazalishwa, tunataka tujue sie kama sumu leo ishakuwa sumu yaua Kokoko pap
Chini.
huchini mzigo huu uonje, ili tujue kama kweli yaua au haiui. Wafanyaje?
Maana ile pa nishaanguka, au sio? Ninalokuambia ni hivi, naomba unifahamu Kibacha.
Nakufahamu.
Huwezi ukanipa mfano mie jambo nilo kwa mimi sifanyi. Na mfano hata kama ndo nimo mule, ndo niteuliwe mie. Mie siwezi nikaionja kwa sababu itakuwa mie sijajua kama kile kitu kinakuwa. Mama nitakuwa ndo nishaonja. Haba bahati mbaya pa.
Ukifa ndo utakapotia saini.
Sasa mie nitajua vipi kama huku ishakuwa sumu huku?
Wewe na usijue sie tu wale wale.
Basi mie hivyo siwezi nikaionja hivyo. Nitakuwa mie sijafanikiwa, mie nitakuwa sijajua. Sasa mimi niloliona ni hili. Mfano tupo shirika pale. Pale pale. Kokoko mimi kazi kule mabosi wanasema tufanye hivi, Kokoko leo zamu yako. Mimi leo naona kutokana na hali yangu siwezi. Leo nafunga nafanya nini? Tu bana tayari sumu ishafanywa hii, inatakikana ijulikane. Nikakuletea mimi rafiki yangu Kibacha kunywa hii uitizame. Si utakuwa tayari mambo safi hapo? Si utainywa we?
Hako koko mendo nionje sumu.
Si ndo atakayejua kama ishakuwa.
Kokoko miendo kunona peke wa kuonja sumu.
Toba. Hapo ndo utakapojua kama ishakuwa sumu hii.
Kokoko mie kuna maneno hayo leo.
Wewe Kibacha ukaionja sumu ndo nitakapojua kama kweli ishakuwa.
Mie leo nikuwa hizi siku nyingi nikuwa sijajua.
Haya.
Leo nishabainisha sasa yale maneno yangu.
Kama vipi tena?
Kama wewe kokoko na roho mbaya na mie. Wewe mie honi mbona hanionjesha biskuti? Mbona hanionjesha zile soda? Wewe kwenye sumu huku wewe mie kunona ndo na sura kuonja sumu.
Kwani Kibacha nisikiliza. Wewe ndio unayefanana sasa kuonja.
Sijafanana.
Wafanana.
Kokoko mie sionji sumu, shakwambia sasa mie sionji. Wewe mfanya vyovyote sionji mie.
Mimi sikufanya kitu, mimi nimesema nataka ukaonje.
Wewe nakwambia tena, sikiliza kwanza.
Hebu subiri
Nakwambia tena, kachukua defender, kachukua askari, kachukua toi, mie sionji, sionji.
Mkoja. Hebu subiri. Subiri.
Pia.
Ngojea, msikilize mtu. Anti wasemaje?
Mwanangu nasikia huyu.
Ami. Nakusikia muda mrefu sumu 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 sumu.
Aha. Si huyu amio atakanipa mie sumu.
Ngojea.
Wewe bako mwambie Ami akaonje sumu. Hepiga makelele kama ulivyopiga wewe. Kwanza Ami, huyu umeshanchoka.
Huyu
Ehe. Kwani sumu sionje kwenda ukaonja wewe?
mtoto akupenda huyu wewe.
Tumpeleke akaonje hiyo sumu.
Tena mtoto.
Nani?
Ngojea, subiri.
Weye.
Nani?
Weye.
We mtoto mimi nakuzingia kijiwe asubuhi na jioni. Naona na farago za mikarafu hapa tapishi 5 6. Henda haziuza. Haleta haja na kijio pa leo anaambia mimi nikaonje sumu.
Ngojea, sikiliza Kibacha.
Twende ukaonje sumu ba.
Mie sendi, shakwambia ni mie sendi.
Sikiliza Kibacha, ngojea. Hebu nisikiliza.
Nendeni nyie.
Nisikiliza kwanza. Huyu mtoto ana mawazo mazuri sana, tena huyu mtoto akupenda.
Mchukue na huyu.
Ndio maana akaja hapa akasema kama uko nje wewe.
Mazoe mazuri akipata msikilizaji, ela nakwambia mie sendi.
Twende, twende
Wapi?
Twende.
Wapi? Mie sendi.
Hem twende.
Sendi popote mie. Nakwambia kachukua kenda sendi mie sendi.
Hebu twende. Twende wewe.
Nakwambia nitakajifunga miguu na mikono hapa. Sendi popote, siuki hapo na hapo.
Hebu twende.
Nakwambia muje mung'oe unti kwanza.